الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم اهدنا بالقرآن، اللهم اغفر لنا بالقرآن، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وذهاب لهمومنا وجلاء لغمومنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وذنوبنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Baada ya badin, mwanzo kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamhimidi, tunamtakasa na tunarudisha kwake sifa njema zote na mstahiki Allah Jalla Jalaluhu. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee salamu zetu na sala zetu kwa kipenzi wetu mtume wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku baraka na nafahat na siri za wema waliotangulia waliopita sehemu kama hizi. Hapa mahali pana siri aina yake kwa hakika katika misikiti ya Zanzibar, na pana haiba kubwa sana. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na hao waliotangulia na aturuzuku katika mema waliokuwa nayo katika ilmu na baraka ambazo waliotuachia Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sisi na inshallah pamoja na watoto wetu na vizazi vitakavyokuja.
Amin. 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 Amin.
Na omba Allah vile vile amlipe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malipo yalikuwa mema, pamoja na maulama wetu na wanazuoni wetu, na nahusu bidhikr Sheikh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ambaye ndio anayetuongoza katika darsa ya tafsir. Tuko katika tafsir Al-Jalalain. Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa ilmu zake hapa duniani na kesho akhira. Katika maelezo ya aya zilizotangulia ni wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anarekebisha jamii ya Waislamu na maovu yaliyokuwa yametanda kipindi cha kabla ya Uislamu, na yanakwenda hatua kwa hatua. Nyuma huko kidogo kuona tu haraka haraka ili tuweze kuunganisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia kwenye aya ya 215 wakati anaanza kuelekeza maono ya watu na fikra zao kwenye kuliondosha tatizo la jamii na kuitengeneza jamii iliyokuwa mpya, iliyokuwa mzuri, jamii ambayo itakayokuwa na nidhamu, jamii itakayokuwa na mapenzi na mahaba kati yao, jamii itakayokuwa na mshikamano na umoja na sifa nyingi zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea. Kwa hivyo lau jamii itakuwa ni yenye kufuata, maana yake inafika mahali ambapo patakuwa ni pazuri. Na jamii ya kwanza ambayo ni jamii ya masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walifuata ile maagizo yote, na ndio maana jamii ile ikasimama ikawa ni jamii ya kupigiwa mifano mpaka leo hii. Kwa maana hiyo, na sisi leo pia tukiwa tunataka kurekebisha chochote ambacho tunaona kimekwenda vibaya, basi hatuna budi kurudi katika maelekezo haya tuliyoachiwa. Kwa mfano kwenye aya 215 Allah Subhanahu wa Ta'ala pale kwanza, yasalunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Yani katika eneo zima la utoaji, kwa maana katika kutoa ndio kukidhi mahitaji ya watu, na watu wakiwa mahitaji yao yamesimamiwa wataweza kuangalia mengine sasa katika kheri mbalimbali. Lakini pia mbele kidogo, yasalunaka ani shahri haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun, yani kunazungumziwa swala zima la kuweka amani katika jamii, kwa sababu bila amani hakuna mengine yote atakayoweza kufanyika. Kwa hivyo jamii inatakiwa iwe ni jamii yenye kupeana, lakini pia iwe ni jamii ambayo itakayokuwa na amani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea mbele, yasalunaka anil khamri wal maisiri, yani kuondosha maovu ambayo yanasababishwa na al-khamr wal maisir, kwa sababu haya yanaleta fitna kubwa sana katika jamii. Allah anaendelea kuirekebisha jamii Ambayo ni jamii changa, jamii mpya, kwa kusema wasalunaka anil mahid qul huwa adha, yani mpaka mambo ya ndani pia yanawekwa sawa, yanarekebishwa, yani mambo ambayo ni yanaitwa intimacy, yani mambo ya ndani kabisa ya chumbani ya mume na mke pia yanawekwa sawa, ili jamii nzuri ni ile jamii ambayo imeanzia kwenye familia. Kwa hivyo kila kitu inawekwa sawa, na makosa yote au maovu yote ambayo yamo kwenye jamii basi pia maovu kama hayo inatakiwa yatolewe ili mazuri yapate kuwekwa, yasimamishwe. Sasa leo katika aya ambayo imesomwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sasa katika kuondosha baadhi ya maovu ambayo yapo katika jamii. Tukumbuke kwamba jamii bado ni jamii changa, na wengi wa wale ambao ni masahaba ni muda mfupi tu wametoka katika ujahilia, katika ushirikina, yani kwa maana wana chembe chembe nyingi sana za huko walikotoka. Kwa hivyo ndio wanalelewa, ndio wanakuzwa na ndio wanaandaliwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza hapa katika kutuambia wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum an tabarru wa tattaqu, yani katika utumiaji wa viapo na hawa wa masahaba kuanzia huko wanakotoka walikuwa wanayo hii tabia ya kutumia viapo, na walikuwa wanatumia sana, na viapo vyao huko walikotoka vilikuwa ni viapo vya miungu ile iliyokuwepo wakati ule, yani walikuwa wakisema Walata wal Uzza, wakawa wamezoea sana katika kila maneno yao. Yani pengine mtu anazungumza mazungumzo ya kawaida tu basi, lakini anatia yani Walata wal Uzza, yani vipi jana ulikwenda? Jana mimi nilikwenda Walata wal Uzza. Au kesho vipi utafanya jambo fulani? Kesho mimi nitafanya Walata wal Uzza. Ilikuwa ile Walata wal Uzza haiwatoki midomoni. Sasa lakini wamekuja katika Uislamu na mambo ya Lata na Uzza yameshapitiwa na wakati, hayafai tena. Sasa huku kuna mambo mengine, kiapo au masala ya mtu kuapa ni masala yapo kwa sababu yana malengo ya kutaka mtu pengine kuthibitisha jambo fulani nini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwamba tusijalie sisi kutumia vile viapo, anawaambia masahaba, ikawa ni sababu ya kutofanya mambo mema. Na hii inakuja mara nyingine, pengine mtu anaweza akawa amekusudia kutofanya jambo fulani katika mambo mema na akaweka na kiapo chake pale katika ile mazoea nini. Kwa hivyo kaweka kiapo chake kwamba mimi sitafanya jambo fulani, labda alikerwa, labda alikasirishwa. Na hasa tukirudi katika sababu nuzul ya aya kama hii ambayo ilishuka kwa sahaba moja anaitwa Abdullah ibn Rawaha, yeye na shemeji yake palipita maneno fulani kidogo baina yao kama walikosana. Kwa hivyo huyo Abdullah bin Rawaha katika ile hali ya kukosana ama hali ya kukasirika, akaapa kwamba labda alikuwa nafasi yake nzuri na alikuwa akimsaidia shemeji yake. Sasa akaapa kwamba hatomsaidia tena, hatompa tena. Wakati kutoa huko nyuma tumeona kwamba ni jambo lililohimizwa katika kujenga jamii iliyokuwa yenye kushikamana, jamii yenye kupendana. Sasa iwapo mtu atakasirishwa na mwenzake, alafu maamuzi atakayochukua ni maamuzi ya kutosaidia, ya kutompatia kile alichonacho, itakuwa sasa inavunja malengo ya huko mwanzo yaliyowekwa ya kusimamisha jamii ambayo ni mzuri. Kwa hivyo huyu sahaba na ndio mwanzo, kwa sababu ndio kutojua, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafundisha, anatufundisha na sisi. Kwa hivyo wanaambiwa masahaba kama hawa, mfano Abdullah bin Rawaha kwa kiapo chake alichoapa kwamba hatomsaidia shemeji yake, kwamba usifanye hivyo, usifanye hivyo kwa kuwa umekula kiapo ya kutofanya mambo mema uliokuwa ukiyafanya, ikawa sasa ndio huendelei nayo tena. Hapana, wewe endelea na ile mema uliokuwa ukiyafanya, na kama ni kiapo, kiapo kinafanywa kafara, unafuta kile kiapo chako. Pia kuna tukio lingine ambalo linahusiana na tukio hili, japo likuja kwa baadaye kidogo. Ni tukio ambalo katika suratu An-Nur, katika masala ya hadithul ifk, kisa kirefu sana katika suratu Nur kilivyoelezewa wale wanafiki walipomtuhumu Bi Aisha kwa jambo ambalo kwa hakika hakuwa amelifanya jambo kama hilo, lakini mambo yakawa yanaendelea na tuhuma, mambo yalikuwa bado hayajajulikana. Sasa katika hali kama hiyo ya tuhuma kuendelea na watu kutajwa, na mtuhumiwa mkubwa hapa alikuwa ni Bi Aisha radhiallahu anha ambaye ni binti Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo haya maneno katika kuzunguka kwake yalimuathir sana Abu Bakar Siddiq ambaye ni baba wa Aisha As-Siddiqa Binti Siddiq ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu ikaja katika kusikia kwake Sayyidina Abubakar kwamba miongoni mwa watu wanaobeba haya maneno ya tuhuma na kuyasambaza kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Mistah. Huyu Mistah ni katika watu wa karibu kinasaba ama kifamilia na Sayyidina Abubakar, lakini ilikuwa hali yake ni hali dhaifu, na Sayyidina Abubakar alikuwa ni katika watu ambao yeye alikuwa akiwasaidia. Kwa hivyo ule uchungu wa binti yake na tuhuma ambayo ni uongo na kuzushiwa, alafu kisha kuja kuona kwamba miongoni mwa wanaoeneza uvumi kama huo ni huyu fulani ambaye mimi namsaidia, basi likamuuma sana hili Sayyidina Abubakar ni binadamu. Kwa hivyo katika ku react, yani kama kuonyesha ile kukasirika kwake, naye Sayyidina Abubakar Siddiq akaapa kwamba hatomsaidia tena huyu Mistah. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha, hata kwamba ameumizwa na mtoto au mwana ni uchungu, na hasa iwe mtoto wa kike inakuwa ni uchungu zaidi, na tena iwe uzushi wenyewe ni si wa ukweli, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yote hayo aliteremshia aya maalum Sayyidina Abubakar Siddiq kwa kumwambia wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yutu ulil qurba wal masakin. Alafu Allah kaendelea, ala tuhibuna falyasfu walyasfahu falyafu walyasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, yani msiendelee na viapo vyenu vya kutowasaidia ama kutoonyesha mikono wale mayatima, muhajirina, wale maskini, wale wenye shida miongoni mwenu, na msamehe. Yani anaambiwa Sayyidina Abubakar Siddiq, msamehe, licha kwamba amekukera, amekuudhi, amekuzushia maneno kwa binti yako, lakini wewe samehe, na kama ulikuwa unatoa unamsaidia, sasa umekatisha, usikatishe, endelea kumpatia. Kwani Allah akamuuliza Sayyidina Abubakar Siddiq, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi msamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni khitab yani ya watu wote, lakini hapa mlengwa aliyekusudiwa anaambiwa nani? Anaambiwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Basi ndio maana aliposomewa aya hii Sayyidina Abubakar Siddiq alilia sana, alilia sana kwa sababu alifahamu kwamba anaambiwa yeye moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bala bala uhibbu an yaghfira Allahu li, napenda mimi Allah anisamehe. Kwa hivyo akafuta kile kiapo chake cha kwamba hatowasaidia wale wanaoeneza uvumi ama uzushi. Kwa hivyo akaendelea kuwasaidia. Sasa kinachotakiwa ikiwa mtu amekula kiapo ya kutofanya jambo ambalo ni jambo zuri, jambo jema, basi ni afute kiapo chake, na hata kama ni kutoa kafara atoe kafara ili aendelee na ule wema, kwa sababu kufanya wema ni jambo zuri siku zote. Isipatikane sababu ya mtu kujizuilia ama kujinyima kufanya mambo mema eti kisa na sababu yeye kaapa kala kiapo ya kutofanya. Hapana, hapo tunaambiwa futa kiapo chako na utoe kafara, uendelee na shughuli zako za kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akahimiza sana katika hadithi zake mbalimbali kwamba yeyote ambaye atakuwa amekula kiapo katika kutofanya jambo fulani, kisha akaja akaona kwamba lile jambo lilikuwa jambo zuri, basi afute kiapo chake na aendelee kulifanya jambo kama lile. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maovu yalikuwa yanapatikana katika jamii. Mtu anajinyima kufanya kheri, kufanya mambo mazuri kwa kiapo ambacho ni kitu kinaweza kikafutika. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwa kutuambia msijalie viapo vyenu mnavyokula vikawa urdhatan, yani ni sababu ama ni kizuizi antabarru wa tattaqu, cha kuendelea kufanya mambo mema ambayo yatafikisheni katika nini? Katika ucha Mungu. Bali mnaotakiwa kufanya watuslihu baina nas, yani mkawa hamwezi hata mkafanya sulhu ama kusuluhisha baina watu ama kuleta kheri kwa sababu ya hicho kiapo. Kwa hivyo achaneni na hicho kiapo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala samiun alim, ni msikivu kwa hayo mnayoyasema, na ni alim na ni mjuzi kwa hayo mnayoyafanya. Kwa hivyo hili ni elekezo kubwa sana katika kuondosha mambo yaliyokuwepo katika jamii ya masala ya viapo, ambao majina yalikuwa yakitumika ilikuwa kama nilivyosema pale mwanzo ni majina ya miungu yao. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongoza masahaba wake kwa kuambia anayesema Wallata wal Uzza basi aseme hapo hapo, afuatanishe kwa kusema la ilaha illa Allah, yani kama kuwakumbusha Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafahamu kwamba hawa watu bado ni wageni katika Uislamu na zile nini takataka za jahilia bado hazijatoka moja kwa moja, itachukua muda kidogo kidogo. Kwa hivyo kila mtu akimtoka ile Wallat al-Uzza pengine bila kukusudia, basi fuatanisha hapo hapo na nini na la ilaha illa Allah, itakwenda yani mazoea mapya yatajengeka baada ya muda. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuona hilo kwa hawa masahaba kwamba ni mazoea yao, yani ile kutumia viapo, lakini sio kwamba wanakusudia pengine kufanya baya. Ndio akatuambia hapa la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Kwa hivyo hapa hakuna makosa wala Allah subhanahu wa ta'ala hatotupatiliza kwa ile lahwi. Lahwi maanake ni upuuzi ama ni kitu ambacho hakikukusudiwa hivyo kilivyo ama vile ilivyotamkwa. Na hii inakusudiwa hapa ni hivyo viapo ambavyo mtu hakukusudia kiapo kwa maana kiapo, lakini ametamka tu. Sasa pengine ameshaacha ile kusema Wallat al-Uzza, mazoea mapya ya kutumia jina la Allah sasa yameshaanza kuja, lakini ile mazoea kwamba katika mazungumzo unataja bado yapo. Na hii mpaka hata kwetu sisi mpaka leo hii wapo watu katika mazungumzo yao wamezoea sana kutumia viapo kama hivi katika mazungumzo ya kawaida. Hivyo hivyo tani vipi, kesho utakwenda mahali fulani, wallah, atasikia mtu akwambia wallah nitakwenda, inamtoka ile wallah. Yeye hamaanishi wallah manake na hapa, yani wallahi mimi kesho nitakwenda, hakumaanisha hivyo. Nini alimaanisha kwamba anataka tu ile mazungumzo yake yafahamike vizuri na kuthibitishia kwamba anasema yani min as-samim, yani min al-qalb, anasema maneno kutoka moyoni. Lakini walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini ikiwa ni viapo ambavyo mlivyovikusudia, yani kiapo kilichokusudiwa, yani kwa maana nataka kuthibitisha jambo lolote, basi kiapo kama hicho sasa hiki kinahesabiwa kwamba ni kiapo ambacho kimekusudiwa kufikisha ujumbe fulani. Sasa kiapo kama hiki ikiwa ni kutaka kuonyesha kwamba maneno unayosema wewe ni ya kweli, basi yale maneno yawe ni ya kweli, na kinyume chake sasa utakuwa unaingia katika madhambi yaliyokuwa ni makubwa sana, kwa sababu umetumia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata hivyo hiki kiapo ambacho umekitoa kisawasawa, lakini ni kiapo cha kwamba hutofanya jambo ambalo ni la khairi ama ni la bir ama jambo la takwa la uchamungu, basi pia unatakiwa ufute kiapo chako na utoe kafara ili uweze kuendelea na maisha yako ya kawaida na uendelee kutenda khairi ambayo ulikuwa ukiifanya. Kwa hivyo hizi aya mbili zote zimelenga katika kuondosha tatizo la viapo ambavyo watu walikuwa wamezoea, ima ni viapo vile walivyotoka navyo katika jahilia vya Wallat wal Uzza, ama hiki kiapo ambacho sasa wamekichukua lakini wanakitumia mahali sipo au wanakitumia bila ya kukusudia. Lakini bado tukiwa katika masala haya haya ya viapo, Makureshi hawa au masahaba sasa wametoka huko walipotoka na ada fulani ya kifamilia, yani kati ya mume na mke wake, ambayo pia iko kwenye masala ya viapo. Na hiki ni kiapo ambacho kinachoitwa al-ila au kiapo cha ila. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ama anawaelekeza masahaba pamoja na sisi, na akasema lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur. Sasa kwa wale wanaokula viapo, lakini ni viapo kwa wake zao. Ni viapo gani hivi ambao walikuwa wanakula kwa wake zao? Wakati wa jahilia Makureishi walikuwa mtu anakula kiapo kwa kuto muingilia mke wake. Yani anakula kiapo kwamba ana mke wake, mimi yani naapa kwa hiyo Mungu yao Wallat al-Uzza, au ukiwa anamtaja na jina Mwenyezi Mungu, lakini mimi naapa kwamba la amassuka abadan, sikugusi tena, yani kwa maana sitokana wewe kama mume na mke. Kwa hivyo kwa kiapo kama hicho, kulingana na mila za kijahilia zilizokuwa zikitumika ambazo zilikuwa zinakubalika, ni kwamba yule mke sasa anakuwa si mke, lakini anakuwa bado hajaachika, yani anabaki katikati, anaitwa muallaqa. Mbele kuna aya itakayokuja itakayozungumzia ya Hukumu ya hawa wanawake ambao ni muallaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatoa maelekezo mengine kwamba wala tadharuha kal muallaka, itakuja baadaye. Lakini sasa huyu muallaka, yani mwanamke kuwekwa katika hali ya muallaka ilisababishwa na nini? Ilisababishwa na kiapo. Yani mume alikula kiapo kutomgusa mke wake, pengine hakuna sababu yoyote, yani sababu zile maana yake sababu za kitoto sana, au zinazoitwa sababu yani silly excuse, yani sababu za kijinga, yani sababu zile maana mwenyewe ukisikia pengine utacheka, nini, labda kwa nini wewe umekula kiapo kuto, nilijisikia tu basi, pengine ndio jambo atakalo kupatia, au anataka tu kujifakhirisha mbele ya wenzake, mimi naweza kufanya hivi. Nini, wanapokaa katika zile nadi zao Makureshi, huwa wanazungumza, yani wewe unaweza kufanya kitu gani kwa mke wako? Pengine baadhi ya mtu aseme mimi naweza nikafanya jambo kadha kadha katika mambo mazuri, yeye anaweza akajifakhirisha kusema mimi naweza nikamfanya kadha kadha, nikamweka katikati, naweza nikala kiapo kutomgusa, na ili atimize, anakwenda kufanya hivyo, alafu anarudi anamwambia tayari mimi nishafanya. Kwa hivyo akishafanya vile sasa, hukumu ilikuwa ikitumika, yani hukumu ya Kikureishi, ndio hukumu ya Kigaragushi, ni kwamba yule mke sasa anakuwa si mke tena, lakini anakuwa bado hajaachika, kwa maana hawezi kuolewa na mume mwingine, na huyu sasa amekuwa kama si mke wake tena, kwa maana hakai naye tena kama mke wake. Kwa hivyo ilikuwa ni adha kubwa sana na ilikuwa ni dhulma kwa mwanamke, na haya mambo yalikuwa yanafanyika sana na yalikuwa yamezoeleka na yanakubalika na yalikuwa yanachukuliwa ni sehemu ya mambo ya kawaida katika jamii ya Kikureishi. Kwa hivyo ni dhulma kubwa sana ilikuwa ikiendelea katika jamii. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mfululizo wa hizi aya anaelekeza fikra za Waislamu kwenda kuondosha maovu kama haya. Kwa hivyo hapa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka njia mbili. Hakuna tena ile muallaka. Kwa hivyo yoyote atakayetumia kiapo kwa maana halif kwa kutomgusa ama kutoingilia mke wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka muda kwanza, isiwe ni kitu wazi, kwa maana haina muda. Ndivyo ilikuwa kwa Makureishi, haina muda, haijulikani, alafu ndio hivyo hivyo tena mpaka siku akisikia huyo mume anataka kubadilisha wakati wowote, na hata akijisikia anataka kubadilisha, hakuna yani kizuizi au pingamizi au tuseme adhabu kwamba wewe kwa nini ulifanya hivi, kwa hivyo ili utakufute basi kuna adhabu fulani. Kwa hakuna yote hayo, hakuna chochote. Yani anavyojisikia tu yeye anafanya, anavyojisikia anakuja anabadilisha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kwamba basi hakuna tena kuendesha mambo kiholela ama kuendesha mambo kwa dhulma au kimagumashi kama wanaosema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la kwanza akaweka wakati wa ila, kwa maana kiapo wa mtu kutomgusa mke wake. Wakati wenyewe tarabusu arba'ati ashhur, ni miezi minne. Kwa hivyo atatizama ama atasubiri miezi minne. Sasa ikipita miezi minne au ndani ya miezi minne hiyo, atakuwa anayo nafasi ya kufanya moja katika mawili. La kwanza ambalo ndilo linalohimizwa ni yeye afute kile kiapo chake, afute kiapo chake na amrudie mke wake, lakini atahitajika sasa kulipa kafara ya hicho kiapo, ambao huko walikotoka kulikuwa hakuna kafara, yani kafara kwa maana adhabu. Ilikuwa anajifanya anavyotaka, ndio maana huwa anajifanya mara nyingi sana. Sasa mtu hata ikiwa amefanya kwa bahati mbaya, akija kiona adhabu iliyowekwa hatarudia tena, na itakuwa sasa mazoea mapya yanajengeka kidogo kidogo katika hii jamii mpya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa infa'u, ambalo ndio jambo la kwanza linalotakana ni kufanya faida. Fai maana yake sasa ni kurudi, yani mume arudi kwa mke wake na afute kile kiapo alichokiweka, lakini pia atahitajika kulipa kafara. Na ikiwa atafanya hivyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa inna Allaha ghafurun rahim, yeye itakuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma kwa makosa hayo ambayo mlioyafanya. Allah atayasamehe na atawateremshia rahma zake katika maisha yanayofuata. Kwa hivyo hili ni himizo la kwanza katika kurekebisha tatizo la wanaokula viapo kutowagusa ama kutoingilia wake zao.
Kwa hivyo ni warudi kwa wake zao na watoe kafara, yani wafute vile viapo walivyokula. Njia ya pili, wa in azamu talaqa, yani sasa hii wa in azamu talaqa ni ndani ya hiyo miezi minne, lakini mpaka kwenye miezi minne isipite zaidi ya hapo. Kwa hivyo wa in azamu talaqa, ikiwa wamekusudia sasa wao kwamba huyu mke yani hamtaki tena, hana haja naye tena, ama hana tena maisha ya pamoja kukaa kama mume na mke, basi sasa iwe ni talaka ambayo talaka yenyewe itakuja kufahamishwa, itakuja kujulikana ni talaka ya aina gani, kwa sababu hizo talaka zenyewe pia hao Makureishi enzi za jahilia zilikuwa nazo pia ni talaka za kimakumasi, talaka ambazo ndani yake zimejaa dhulma nyingi sana. Kwa hivyo talaka inakuja kurekebishwa, inakuja kuwekwa sawa, ili iwe hata kama imetokea talaka iwe ni talaka ya heshima, talaka ya sharaf. Kwa hivyo itakuja kuelezewa katika kurekebisha maovu yaliyokuwepo katika jamii. Kwa hivyo sasa njia alizopewa huyu mwenye kula kiapo kwa mke wake ni mbili. Njia ya kwanza, fa infau, kwa maana alfai, arudi kwa mke wake afute kiapo chake kwa kutoa kafara. Na njia ya pili, ikiwa amekusudia ni talaka, basi aitimize hiyo talaka, yani an yuqi'a at-talaka, aitoe hiyo talaka. Na kwa kufanya hivyo, fa inna Allaha sami'un alim, Allah ni msikivu kwa hayo mnayosema yote na ni mjuzi kwa mnayoyatenda, kwa mnayoyafanya. Kwa hivyo hizi ndizo njia mbili alizopewa mla kiapo yoyote kwa mke wake, jambo ambalo halikuwepo enzi za jahilia ama wakati wa Makuraish, na hii inaitwa ni islah ama ni reform iliyokuja katika jamii mpya, jamii ya Waislamu katika masala ya dhulma zinazofanywa majumbani, kwa lugha za Kiswahili zinaitwa domestic violence, ama domestic injustice, yani dhulma za ndani, dhulma za majumbani zinazofanyika. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazirekebisha, anaziweka sawa, na badala yake anaweka njia ambazo ni muwafaka, njia ambazo zinalinda hadhi na heshima ya wanawake kama binadamu. Walmutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na iwapo sasa pametokea talaka, na hii ni hukumu ambayo inajitegemea, hukumu ya talaka ambayo haikuwa inajulikana kabla ya hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa mara ya kwanza kabisa, na hii ni miujiza kwa hakika, kwa sababu hapo kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza, yanapatikana katika hili suala la talaq, na katika huu muda ambao sasa huyu mutallaka anakaa kwa maana kusubiri, na muda wa kusubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja, yatarabasna bi anfusihinna thalathata qurui, atasubiri katika hizo qur'i tatu. Kumbuka katika darsa iliyotolewa hapa na Al-Habib Said Ahmad Badawi alizungumzia masala ya hili neno qura, na akasema kwamba ni katika maneno katika Qur'an ambayo yanamaanisha vitu viwili. Kwa hivyo hapa quru inamaanisha haidhi yenyewe, lakini pia quru inamaanisha ile kipindi cha tahara, huku na huku. Kwa hivyo ikichukuliwa kwamba kwa maana quru hapa ni haidh, itakuwa inaenda vizuri kwa upande wa mwanamke, kwa maana inafupisha ule muda wa kusubiri kuliko kusema miezi mitatu, kwa sababu miezi mitatu maana yake ni siku 90, lakini ukihesabu ikiwa utatafsiri qurui ni haidh, maana yake hazifiki siku 90, itakuwa ni chini ya siku 90, na hiyo itakuwa ni faida kwa yule mwanamke. Na hii katika mazuri ya Qur'ani na tafsiri ya Qur'an, hasa maneno yanayobeba maana zaidi ya moja. Kwa hivyo muda wa kusubiri uliowekwa kwa almar'a almutalaqa ni thalathata quru'in, yani ni vipindi vitatu, ima ni vipindi vya haidh ama ni vipindi vya tahara, lakini alfuqaha wanaangukia zaidi kwamba ni vipindi vya haidh. Naam. Wala yahilu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Sasa na hawa wanawake walioachwa katika kipindi hiki wanachosubiri ambacho ni kipindi cha idda, wao hawataruhusiwa wala haitakuwa ni halali kwa wao kuficha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka au amekiumba, kwa maana fi arhamihinna, ikiwa mathalan kuna mtoto.
Kwa hivyo ni wajibu wao kusema kama pengine ni hamil au si hamil, kwa sababu ikiwa ni hamil, ikiwa na mimba, maanake pia hata hukumu ya ida itabadilika. Hukumu ya mwanamke mwenye mimba inachukuliwa katika sura at-Talaq ambayo ni kusubiri mpaka atakapo jifungua na sio tena hizi thalathata qurui. Na wanatakiwa kufanya hivi in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli wao wanawake wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, kwa maana wanaiogopa hiyo siku ya mwisho, basi wasifiche, waseme ule ukweli. Jambo lingine ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika aya hii ni kwamba tukiwa ndani ya idda, kwa maana ndani ya hivyo vipindi vitatu, alafu wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, ikatokea kwamba yule mume anataka kumrejea mke wake, basi mume atakuwa na haki kwa hili ikiwa bado yumo ndani ya ida. Huyu mke hatofaa kuolewa na mwingine kwa sababu bado yuko katika ida mpaka amalize. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivyo makusudi ili iwe ni haki ya yule mume kutaka lau akiwa anataka kumrejea mke wake aweze, kwa sababu lengo la sharia na lengo la Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea hukumu kama hizi yani za talaka, sio yani manake ndio watu wafanye talaka kwa sababu Allah kashasema talaka imo katika Qur'ani ili tuitekeleze tuifanye. Lengo lake ni kuizuia hii talaka. Na tutakuja kuona baadaye kwamba Uislamu umebana mianya yote ya talaka nini kwa kadri iwezekanavyo ili ndoa zidumu, ndoa zibaki. Na kwa kuchukulia mifano mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba yeye anatuonyesha asili ya ndoa ni zile za kudumu na za kubaki, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya ndoa ametuonyesha hivyo. Mpaka ameondoka akiwa na mke zake ambao wamo kwenye ndoa, na mke wake wa kwanza ambaye ni Bi Khadija alipoondoka ameondoka akiwa bado yuko kwenye nini, yuko kwenye ndoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuhimiza sana kubaki katika ndoa, kwa sababu ndoa hizi tunazozifunga hapa duniani ndizo ndoa hizo hizo zitakazokuwepo siku ya Kiyama, ikiwa inshallah tutakuwa ni katika watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo licha kwamba pametokea talaka na huyu mke yuko katika ida, lakini bado yule mume anaendelea kupewa nafasi, na ndio maana ile thalathata quru'in ina malengo mengi sana, mbali na kwamba ni kutaka kujua kama huyu mwanamke ana mtoto kwenye tumbo lake ama hana, lakini pia lengo lingine ni kutoa nafasi kwa wote wawili. Huenda labda pengine wakati ule wa talaka walikuwa labda wana hasira, walikuwa hawakufikiria baadhi ya mambo, walikuwa kuna vitu fulani wamevitizama kimakosa. Kwa hivyo huu ni muda ambao watakuwa wao nao wakijisikia wakati wote kwamba nataka kurekebisha, nataka kuregeana, basi waweze kupata na wasiingiliwe ama asiingie mtu mwingine katikati pale. Na upande wa familia ya mke pia hawatakiwi kumzuia huyu mume ambaye anataka kumrejea mke wake katika kipindi hiki cha ida. In aradu islaha, ikiwa mume sasa na upande wa familia ya mke, ikiwa lengo lao la wao kurejeana wanataka nini? Wanataka islah. Kwa hivyo ikiwa ni hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuwafiqillahu bainahum, Allah atawafikia na atatia khairi na baraka. Masala mengine yaliyozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii ni masala ya huquq, yani haki za mume na haki za mke, na masala haya yatakuja kuzungumziwa baadaye katika aya nyingine. Katika sura Nisai kuna hukumu au masala yanayoitwa masala ya alqawama, arrijalu qawwamuna ala nisa, sehemu ya kuweka sawa ama kubainisha haki za mume na haki za mke. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, na wanawake wana haki sawa sawa kabisa kama vile kwamba wao wana majukumu, yani majukumu walionayo wao na haki walizonazo wao zinapimana, ni sawa kwa sawa, ni kama vile wanaume nao pia wana haki na wana majukumu yao. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nidhamu ya familia, ni nidhamu yenye mizani, ni nidhamu yenye haki, ni nidhamu yenye nini? Ni nidhamu yenye uadilifu. Isipokuwa kuna kitu kimoja tu hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walirijali alaihinna daraja, lakini wanaume wanayo daraja moja juu yao.
Sasa hii daraja moja ni daraja gani ambayo watu wengi katika kutafsiri daraja wanasema ni daraja kwa sababu mwanaume yeye ndio yuko juu, kwa hivyo yeye ndio anakuwa juu ya mwanamke kwa sababu ya hii daraja. Lakini tafsiri za walio wengi ni kwamba daraja hapa inaitwa daraja fil masulia, ni daraja katika majukumu, kwa sababu mwanaume ameongezewa majukumu yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua yote hayo Allah, wallahu azizun hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mshindi na yeye ndiye mwenye busara. Kwa hivyo hii ndio aya inayozungumzia haki za mwanamke na majukumu yake na jinsi gani ya kufanya katika kipindi au hali ya talaka ikiwa imetokea, na nafasi aliyoachiwa ama aliyopewa mume ya kumrejea mke wake wakati wowote ndani ya kipindi hiki cha idda ambayo ni iddatu at-talaq. Inshallah kwa leo tutasimama hapa, na Allah akitujalia tutaendelea na masala haya haya ya talaka katika aya itakayofuata. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfiq na kwa kutuwezesha, na ikiwa tumesema yaliyo sawa, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utubariki katika hayo, na ikiwa tumekosea, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa udhaifu wetu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.